Nane ya kununua shamba 800,000 ndio hiyo. Basi muende 800,000 mutafute shamba. Rais wa nchi ya Kenya unakuwa rais kwa miaka 10 alafu unakwenda nyumbani. Rais Uhuru Kenyatta amekuwa rais wa nchi ya Kenya, hii ni mwaka ya 9, hii ni mwaka ya 10, mwaka yake ya mwisho. Katiba haimruhusu tena atafute kiti yote, lakini hataki kwenda nyumbani. Ametafuta mzee wa vitendawili, amemfunga makamba kwa mkono, makamba kwa miguu na ingine kamba ingine kwa shingo. Yeye atakuwa anakaa nyumbani kwake, akitaka huyu mtu wa vitendawili aende left, anavuta kamba ya left. Akitaka aende right, anavuta kamba ya right. Akitaka ainue kichwa juu, anavuta hiyo kamba ambayo imefungwa kwa shingo. Ndio tunaambia rais wa nchi ya Kenya. Mimi nataka niulize watu ya Rwanda, na mkisema rais pia mahali yako ako kwa kompyuta anaangalia hii mkutano yetu hii. Nimeambiwa asubuhi mapema aliamka akaseti mitambo yake kidogo, anaangalia hii mkutano. Nataka niwaulize nyinyi kama mnataka Rais Uhuru Kenyatta akwende nyumbani ama aendelee kukaa hapo. Rais Uhuru Kenyatta aende wapi? Aende wapi? Pamoja na Raila Odinga. Raila aende wapi? Wale wanasema Tinga aende nyumbani na Uhuru Kenyatta kwa mkono, nione, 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 nione. Sasa wewe rais, kama ulikuwa na mpango ya kuendelea kuwa rais wa nchi ya Kenya kupitia kwa Raila Amolo Odinga, wananchi wa Rwanda wamesema wewe pamoja na mzee ya vitendawili muingie gari ya kwenda nyumbani.